Mtazamaji wa Kidanistars, karibu katika Kidani Sports hii leo ikipewa nguvu kubwa na Vodacom. Vodacom ambao kwa sasa mamilionea zaidi wanaendelea kujishindia fedha taslimu shilingi milioni 1 na mshindi wa gari mpya kila wiki. Mteja, wakala na mfanyabiashara wote ni washindi tunaposherehekea miaka 10 ya M-Pesa. Pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Karibu sasa tukatazame yaliyojiri leo katika habari za michezo na burudani. Kama Emmanuel Okwi anayelipwa milioni 15 kwa mwezi au Meddie Kagere atakayedaka milioni 12 anataka kuvunja mkataba na Simba ya mwekezaji msomi Mohammed Dewji MO, lazima kijasho kimtoke. MO ambaye ni bilionea kwenye mikataba yote ya wachezaji wa Simba ameweka kipengele kwamba kama mchezaji anataka kuvunja mkataba atalipa dola 600,000 ambazo kwa hela ya madafu ni shilingi bilioni 1.5. Gharama hiyo ni sawa na thamani ya kikosi cha Simba kilichotoa ubingwa msimu uliopita kwa kupoteza mchezo mmoja tu mbele ya Rais John Pombe Magufuli kwenye uwanja wa Taifa. Habari za ndani zinasema kwamba Simba wamekubaliana kuweka kipengele hicho ili kuondokana na janga la kupoteza wachezaji wazuri na kuhakikisha kuwa kikosi hicho kinakuwa imara. Mmoja wa vigogo wa Simba amesema mchezaji akivunja mkataba kwa sasa lazima alipe dola 600,000. Kimewekwa hicho kipengele ili kuwadhibiti. Inafikaga wakati klabu inapoteza wachezaji wazuri kirahisi sana. Ameongeza kwamba lengo la kipengele hicho sio kukomoa wachezaji bali kuhakikisha klabu inanufaika na hata kuzuia wapinzani wake kuibomoa Simba kirahisi. Habari zinasema kwamba MO ameitengeneza mikataba hiyo kisomi ili kuhakikisha kwamba Simba inadumu na wachezaji wake muda mrefu ili kujenga kikosi imara kama zilivyo timu kubwa za Afrika. Habari za uhakika zinasema kuwa hata maslahi na posho za wachezaji zitaboreshwa ili wasiingiwe na tamaa ya kuondoka Msimbazi. E bwana, kama mchongo huo utatekelezeka, Simba itakuwa ndio klabu ambayo itahamisha wachezaji wake kwa bei ghali zaidi nchini, kwani klabu zingine hazina kipengele hicho. Mtazamaji wa Kidanistars, kumbuka kusubscribe kwenye channel hii hapa ya Kidanistars, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama kengele karibu na neno subscribed ili upate notifications pale video kali mpya itakapokuwa imewekwa kwenye channel hii hapa ya Kidanistars. Lakini kumbuka kutoka kwa M-Pesa, kila wiki ndani ya wiki 10 wakala wa M-Pesa anajishindia milioni 1, na kila shilingi 10,000 unayotumia kwenye muamala kuweka au kutoa pesa inakupa nafasi au point moja ya draw za kila wiki. Pesa ni M-Pesa, yajayo yanafurahisha. Uko tayari?
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidanistars kwenye YouTube channel.